Hapa kila kitu nachokipata sasa nitakupa.
Vipi, umeenjoy?
Yaani mimi nimefurahi sana leo. Alafu nimeenjoy kuliko kawaida.
Au sio? Mimi
Sasa hapa mimi nitakutunza hata kama ukihitaji kiasi gani.
Yaani wewe
Ila kitu kimoja. Siku nikija kumkuta mwanamke kaingia humu, ama zangu ama zako. Hey.
Humu hata hamna kitu, hamna takataka yote inaweza kuja humu. Humu ni wewe tu, yani wewe ndo kila kitu, yani everything. Wewe ndo famtozi muda wote unalipuka, yani mimi ndo nakukubali.
Wewe Zero. Kumbe upande kwa babako kuna shangazi yako mweupe.
Oya bi mkubwa, acha kurusha steam saa hizi mwanangu, asubuhi asubuhi kama hii watu tulikuwa tumepumzika tunatoka. Huyu alikwambia ushangazi ushawahi kumuona wapi?
Ngoja kwanza. Kwani huyu ni nani?
Asi ndo takataka wa mzee hao.
Kwa sababu mimi sijaona ukoo wenu huo waje hapa mtu mweupe ajue, afu na huyo mtu mzima kama huyo hapo, wewe nani huyo bwana?
Wewe umuone huyu video bwana, ndio maana wewe bora uendage kuuguza watu wako kwa sababu unatuchosha chosha kila kitu kufuatilia fuatilia vitu gani bwana? Huyu mkweo.
Mkwe wangu makubwa. Wewe mama wewe. Hujatafuta vijana vijana au wazee wazee walio kwa lika lako ile mpaka unakuja kumbaka huyo mtoto wa watu.
Kwanza koma kuniita bibi. Sijakuzalia babako wala mamako. Sogea hapo ongea na mimi kwa heshima. Mwambie huyu.
Bibi mkubwa, huyu mkweo lazima umheshimu. Sio unaita mambo ya gani unavuta bangi ni siku hizi wewe? Au unavuta bangi?
Wewe shika adabu yako wewe.
Ah, shika naye bwana, usinishikishishe.
Nani anavuta bangi?
Wewe nakwambia mkweo unaleta mambo ya ajabu ajabu bwana, nataka wewe babi mkubwa.
Wewe Zero kitu gani wewe? Huyu mtu mzima huyu anakupeleka wapi? Tafuta saizi yako. Wewe mtu mzima kama huyu, ujana wake kala wapi mwanangu? Unakuja wewe kuja kula makombo haya mwanangu.
Shika simu.
Eh?
Sikujui, hunijui. Na ile pale ndo starehe yangu. Kwa hiyo funga mdomo wako. Hivi wewe, mimi bibi nimewahi kukuzalia babako ama mamako? Ha? Unapoona watu basi bwana kuwa na heshima.
Zero. Hivyo hata wewe hujaona wanawake wa kuoa, eh? Hujaona saizi yako wewe Zero wewe. Wanawake mbona wapo mtaani hapa ukaenda kuchukua huyu bi mkubwa huyu, eh? Huyu si bi mkubwa kabisa, mamako mkubwa huyu. Eh?
Nimekwambia sitaki uniite bibi.
Unamchukua kabisa ndani wewe, unamchukua kwa unakuja kumweka ndani hapa Zero. Atakufia kiunoni huyu.
Koma kama ulivyokoma ziwa la mamako. Usitake nikuvunjie heshima. Na sio kila kitu kikiona lazima uzungumze.
Ama kweli dunia imeisha. Watu wazima naye hawana hata aibu. Wanapalamia palamia tu watoto wadogo, eh? Mnataka kuwakomaza. Mnataka kuwakomaza watoto watoto.
Bwana baby ona wewe sikiliza kitu kimoja.
Mbona unaongea sana? Unamtaka mwanao?
Naongea sana na uchungu na mwanangu. Wewe mtu mzima umekula wapi chumvi? Eh?
Tantalita nyingi hapa mimi simind. Utake ustake huyu ndo mkweo. Tusiondoke bebe, achana naye takataka tu.
Ama kweli Zero umekufa wewe. Mama yangu wewe, huyo bi mkubwa huyo ana mambo yake mwilini umo.
Ana utu uzima gani? Mbona wewe mzee akija na watu wake hapa uongei bwana wewe?
Hakutakii mema huyo. Kwa nini unakuwa hivyo wewe? Eh? Au uzuri wake sijui weupe, ule sio mzuri, ule weupe tu unakudanganya, muangalie kwanza. Alafu wewe mtu mzima wewe, jiangalie sana. Hapa kwangu hauji kunitishia mimi wewe. Mwenda azimu mkubwa. Rudi tena utakuja kuniona mimi ni nani. Kama mama Zero au mpumbavu wa mama Zero. Mwenda azimu mkubwa mweke usingizi wangu, usingizi wako. Usingizi sana kupa Mungu huko. Wewe Zero atakupa usingizi wewe. Eh? Hapo watu wengine kweli watu bi mkubwa hawajitambui. Wanavamia vamia tu watoto wadogo. Ukiona watu kama wale pale washaungua. Kuja kuwapa majibu tu watoto wa watu. Mwenda azimu. Jamani. Jamani hatari. Hivi huyu kakako yuko wapi? Sina kuuliza wewe Asha.
Kwani mama vipi? Mimi mtu mzima mimi namchunga, najua alipoenda.
Kweli watoto wote Zero. Pamoja na jina lake huyo Zero. Hivyo kwa nini unakuwa hivyo Asha jamani?
Haya, huu upumbavu anaofanya babako Asha, wewe kweli unalizika nao kabisa?
Ila mama bwana. Kwa nini unataka mimi nifanyaje? Eh? Wewe utegemea kaenda kukaa huko kwenu, utegemea baba yangu ataishi vipi? Baba kaona chukua zake dogo dogo, wiki mbili utakuwa bi mkubwa, atakuwa bi mdogo. Mimi sioni ubaya hapo.
Asha. Asha, wewe mtoto wa kike. Kwa nini unakuwa pamoja na babako? Wewe mimi wa kunitetea. Upumbavu anaofanya babako ilibidi wewe wa kumkataza. Baba usifanye hivi, mama hayupo. Lakini wewe ndio umekuwa kipaumbele na huyo kaka yako. Yaani hapa mimi nimekosa watoto kwa kweli, yani sina watoto. Huyo zero ndo kabisa. Wewe nitegemea mtoto wa kike, mimi wewe utanistiri, kumbe na wewe naye mpumbavu una hata akili. Wewe mtoto wa kike, mpendelee mama yako. Lakini umekuwa mjinga mpumbavu, mwangalie kwanza. Mtaondoka nyinyi hapa, mimi mtaniacha. Kama huyo dogo dogo anategemea apate hapa mali, hapati. Ndio nishasema hivyo. Hapa alisi mtu mali, hizi mali ni za kwangu. Na umwambie kabisa wewe babako mkikaa, umwambie hizi mali ni za mama.
Kwa mama umepika. Mama. Mama.
Kelele!
Basi. Sugu, narudia tena. Sikupendi na yani sina wakati tena wewe, yani zilishapitwa hizo zilipendwa. Maana nilipokuwa nakuonyesha hisia zangu mimi. Yaani sikusikia, yani ndio ipo hivyo. Sikutaki na sikupendi. Na tena ikiwezekana namba yangu futa.
Sasa wewe unakaa siku chungu mzima huko.
Yaani ndio hivyo.
Hata kama lijali nani Zomboko mimi akae hapa.
Huyu sio mtoto, huyo mke.
Mimi sitaki Zomboko.
Huyo sio mtoto. Mali mali una. Wewe sasa una wakati.
Hata kama Zomboko ndo nishakwambia simtaki kumuona hapa ndani mimi. Yaani nataka umtoe humu ndani atoke. Simtaki.
Sikiliza.
Nakwambia simtaki, umtoe ndani humu. Kama kweli unataka nikae mimi nataka umtoe.
Wewe umekaa siku chungu mzima huko na mimi nilijali. Nikae siku zote hizo nichukue dogo dogo nikungoje wewe. Haiwezekani. Hapa ndani. Ile dogo dogo. Wewe ulivyoondoka umekaa sijui siku ngapi huko, mimi nilijali.
Sasa sikiliza Zomboko.
Ndio.
Afadhali ungemchukua mwanamke mwenye hadhi kama ya kwako, lakini Zomboko umeenda kumchukua huyu mtoto wa kuku huyu unamleta ndani hapa mume wangu kweli.
Usiseme ndio wa kuku. Huyu dogo dogo. Na mimi kwa sababu nilijali nachukua dogo dogo nimelipa milioni 2. Milioni 2. Wewe umepita na wakati.
Unasemaje?
Dogo dogo ile cha milioni.